Sana.
Habari za kwako?
Asante sana.
Za Mwanza?
Nzuri. Na Sofia?
Mkali mwenyewe. Ndio mimi haswa.
Asante sana. Kweli?
JULITAX, eh?
Eh, JULITAX.
Karibu.
Asante.
Ese, karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu kiti kwanza unipe mawili matatu kutoka kanda ya Ziwa.
Ni kweli. Asante sana.
Unatuzidi nini huko?
Kanda ya Ziwa kwa kweli kuzuri kwanza. Kuzuri kwanza kuanzia samaki na watu wa Mwanza wakarimu. Kwa hiyo sasa Mwanza ni kuzuri.
Kwenye Alama umeita kitu gani sasa?
Kwenye Alama labda tunaletee zawadi ya kuhusu kuelezea story ya kanda ya Ziwa.
Story ya kanda ya Ziwa.
Pia ya sanaa.
Ya sanaa. Ila mshikaji umetoka mbali.
Ni kweli, mimi nimetoka mbali, ni miongoni ambao katika nchi hii ndio miongoni ambao tayari wametangaza tasnia ya filamu.
Yes, kanda ya Ziwa.
Kanda ya Ziwa.
Umepigana.
Yeah, sana sana.
Hivi unajua Juli, kuna wakati fulani alikuwa anasema bwana yule kuna mtu amefundisha mambo fulani fulani hivi ya giza giza hivi anafanya, ndio maana filamu zake zinapendwa pendwa sana. Ni kweli?
Mambo ya miujiza pia nilijifunza na pia nilifundishwa, lakini kwa sababu nilikuwa naishi na watu ambao viumbe tofauti, kwa hiyo nimejua vitu vingi sana.
Nimependa hiyo. Ulikuwa unaishi na viumbe tofauti.
Tofauti.
Basi niwaambie wana Alama, hii hadithi ya viumbe tofauti utaipata katika kipindi cha Alama Alhamisi hii saa 2 kamili usiku. Usiache. Basi tuanze tu studio.
Asante sana.
Karibu sana.
Ndio.
Yes. Eneo hili hapa, mlango ni wako, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Ehe. Okay.